Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola mlezi kwa kutujalia afya na uzima, tukawa na afya njema na tukaweza kujumuika katika jambo hili tukufu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokusanya katika nyumba hii tukufu, atukusanye kesho peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, Shekhe wa mkoa wa Singida, katibu wa BAKWATA Singida, Shekhe wa wilaya na viongozi wote wa dini na serikali itifaki imezingatiwa. Na mimi kwa kweli nichukue fursa hii moja kwa moja kukushukuruni nyote kwa kuweza kujumuika nasi. Kwa jina naitwa Rashid Salim Mohamed, ni mkurugenzi wa Jumuiya ya Kiislamu ya Alfatah Charitable Association iliyoko Zanzibar, lakini pia mkurugenzi wa Alfatah TV Online. Msikiti huu wa Alfatah Kijota umejengwa kupitia misaada ya wafadhili chini ya jumuiya ya Alfatah Charitable Association. Alfatah TV ni chombo cha Alfatah Charitable ambacho kinasaidia kumulika maisha ya Waislamu kwa lengo la kuweza kutatua shida mbalimbali katika jamii yetu ya Kiislamu na jamii kwa jumla. Hii ni taasisi yenu Waislamu, ni taasisi ambayo inafanya kazi kubwa mno, na nikisema kazi kubwa mno, unaweza kupata fursa kupitia channel yetu ya Alfatah TV, utaangalia yako ya kufurahisha na yako ya kuliza. Tunafanya kazi kubwa sana kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sapoti ambayo tunapata kutoka kwa Waislamu kila kona ya dunia. Lengo letu ni kuwakilisha umma, na tukio la leo limedhihirisha tena kwa mara nyingine kuwa kweli tunawakilisha umma. Nakumbuka siku ya mwanzo kupata taarifa ya msikiti wa Kijota, nilikuwa niko kwenye kikao ofisini na watendaji wenzangu. Tulikuwa na safari ya kwenda Pemba, ipo mezani kwetu. Ndugu yetu Allah mlipe kheri nyingi, Sheikh Rashid Njuki akatutumia hii taarifa ya msikiti. Tulikuwa tuko na mkurugenzi na naibu mkurugenzi wa Alfatah, mzee wetu anaishi Pemba. Tumwambia naibu, tunafanyaje? Kuna taarifa hii na sisi tunapenda hasa kupata taarifa, tunapenda kupata taarifa ili tuifanyie kazi. Hatujali mazingira, hatuangalii urefu wa safari. Na vijana wa Alfatah kila tunapopata changamoto sisi kwetu ni faraja. Kwa hiyo tukamwomba naibu mkurugenzi wa Alfatah Samahatu Sheikh Rashid Ali, Allah muhifadhi, tusiende Pemba, na akatutaka tuelekee Singida. Tulifanya safari ya kijeshi kwa muda wa siku 2, tumekuja Singida, tumemaliza kazi, tukarudi Zanzibar. Ukiangalia hata kwenye channel yetu utaiona ziara yetu ilipokuwa. Alhamdulillah, Allah akajalia kwa muda mfupi tukapata ufadhili wa kujenga msikiti hapa na kuchimba kisima. Ndugu zangu, tulihisi labda Singida tutapata maji kwa urahisi sana, maanake tulikwenda bondeni kule tukaona kina mama wamechimba mashimo tu, kuchimba shimo unapata maji. Kwa tuliona kama itakuwa ni jambo la wepesi, lakini katika changamoto ambayo tumezipata, tumeleta vifaa vya kileo na vya kisasa. Kimechimbwa kisima mita 120, hata dalili hatukuiona. Wakati tunasema tuna shida na bajeti yetu ni hii, kuna watu wengine walitumia fursa ile wakatusema vibaya mno, wakasema Singida ukichimba maji tu kidogo unapata maji.
Bajeti ambayo mnaidai Alfatah, sisi tunachimba visima 20. Wallahi thumma wallahi, yamekuja magari makubwa na ya kileo na ya kisasa mita 120, atoka anachimba jiwe mpaka ameondoka hapa saiti. Kwa kweli ni changamoto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tuna maji, tumetia nguvu na kila kitu kinakwenda vizuri. Na si maji tu, leo tuna msikiti mzuri kama tunavyoona. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tunafanya kazi 96.6% tunafanya kazi vijijini. Kwa hiyo nitoe wito kama alivyotufungulia milango Samahatu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir, Mufti mkuu wa Tanzania, wakati tumekwenda kufanya ziara nyumbani kwake, aliwaomba Waislamu waitumie Alfatah TV online ili waweze kuonyesha majambo yao. Wapo Waislamu ambao wana nia ya kusaidia, basi kupitia Alfatah TV online yataonekana. Kuna mimi pamoja kwa tumemaliza project hii, ni jambo la kushukuru sana. Tumemaliza kwa viwango vilivyotakiwa, lakini tumeimaliza salama usalimini. Ile jambo kubwa la kushukuru Mwenyezi Mungu. Hata mimi leo binafsi ni siku muhimu sana kwangu. Misikiti kama hii hata Zanzibar ipo, na tukiibua matukio kama haya Zanzibar kabisa watu wanakataa. Wengine wanasema Alfatah waongo. Zanzibar kuna msikiti kama huu, misikiti kama hii Zanzibar tunayo. Ukiangalia channel yetu utaona. Kwetu sisi hii sio geni. Mpaka tumefanya jambo, imebidi mufti wa Zanzibar aambatane na sisi tukamuonyeshe. Alipofika pale Samahatu Mufti akanitawadha jina la Hudhud. Anambia tunakutafuta mjini, ofisini kwetu hatukuoni, unatujia na habari nzito sana. Na si mufti tu, hata rais wa nchi. Hata rais wa nchi. Tunafanya juhudi na miaka kama hii, rais wa nchi anakuja kuona yale ambayo tumeyaibua. Miezi michache iliyopita tumemchukua makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Tumemchukua tumempeleka kwenye vijiji ambapo huwezi kuamini kama viko Zanzibar, na watu wana shida zaidi ya hizi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anazidi kuibariki kazi hii, tunazidi kuibua vitu ambavyo kwa kweli kupitia sisi jamii inapata kusaidiwa. Na huwa tunasema wengi wamefarajika kupitia Alfatah, na Kijota pia imefarajika kupitia Alfatah. Niombe shehe wetu wa mkoa wa Singida, sisi tunasema tumemaliza kazi yetu Kijota. Tunatamani kuiona Kijota watu wanafanya ibada vizuri, hizo fitna zinazotajwa hapa Kijota zisiwepo. Lengo la kujenga msikiti watu wamwabudu Allah, na muda wa kufanya fitna tuje tuwafundisheni watu hapa elimu. Sisi tunaondoka tunakwenda kupanga mikakati, baada ya muda turudi tutoe darasa hapa msikitini. Kujenga tu misikiti hii haijatosha. Bwana muomba Sheikh wa mkoa, sisi tunatamani hata kama yeye ndiye angekuwa imamu mkuu wa msikiti, wawepo uongozi, lakini uongozi ambao utathamini michango ambao alianzisha jambo hili. Hakatazi mtu kuja kufanya darsa, hakatazi mtu kuja kutoa taaluma, lakini kwa utaratibu. Lakini tunaambiwa arrijalu arbaa, watu wamegawanyika sehemu nne. Rajul yadri wa yadri annahu yadri, ni yule ambaye anayejua na anajua kuwa yeye anajua. Huyu ni mwanazuoni. Kuna rajulu yadri wala yadri annahu yadri, yupo anayejua lakini hajui kuwa yeye anajua. Mkumbusheni shekhe, wewe unajua, usikae barazani, katoe darasa msikitini. Lakini kuna rajulu la yadri wa yadri annahu la yadri, yeye hajui Na anajijua mimi sijui. Huyu afanye nini? Akae kitako ajifunze. Lakini kuna rajulu la yadri wala yadri annahu la yadri. Huu ndio mtihani. Yeye hajui na wala hajijui kwa yeye hajui. Anaweza kusimama mahali ambapo hastahili kusimama, akasimama mahali si mahali pake. Kwa hiyo kila mmoja ajue nafasi yake. Hili ni jambo la Mwenyezi Mungu, na wala tusione shida katika kufundishana. Mimi binafsi nimezaliwa nchi ya Kongo, baba yangu Mtanzania, tena kutoka Pemba, amepangiwa kazi za kiserikali Kongo, ametuzaa Kongo, tumesoma Kongo. Mimi nakuja kufungua masafu kwa mara ya kwanza kuisoma Qur'ani, nina umri wa miaka 16. Lakini nini, kule Pemba tuko vijana saba wote wa kiume, tunakwenda kusoma Qur'ani na majuzu yetu, tunaimbiwa nyimbo kwa Kipemba, watu wazima wasoma alifu wao, yani tunasomewa, tunaenda kusoma taaluma, watu wazima wanasoma alifu, lakini tukuvunjika moyo. Mimi na ndugu yangu Sheikh maarufu sana anaitwa Suleiman Salim, baada ya mimi ndio yeye. Angalia, huo ni mfano tosha, uangalie, tumesoma tukiwa watu wazima kabisa, tunasomewa na watoto wa Kipemba kule, lakini badala yake mimi na shehe wangu Mungu amrahamu, tuna nia, tunataka tusome. Alikuwa akituita punda vilemba, Mungu amsamehe. Tuna hamu ya kusoma, tuna hamu ya kuvaa mavazi ya dini, anatuita punda vilemba. Tunapenda kuvaa vilemba, lakini hatujui chochote. Lakini angalia nia. Baada ya miaka 4 nimefanya ziara na Sheikh Othman Mahali, tumeenda Pemba. Kabla ya Sheikh kuzungumza akanisimamisha mimi. Unajua akafanya nini Sheikh? Aliniita akaniuliza, wewe msoma lini? Yaani nimesoma lini mpaka nikaweza kusimama katika hadhara hii? Yote ni nia. Kwa hiyo hata kama imamu, muadhini, katibu, mudani, bado tuna fursa ya kusoma madhali tuko hai. Unakusieni sana, msikiti huu utumike, jamii ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu inufaike kupitia neema hii ya msikiti. Watu walikuwa wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaingia katika dini. Jamani, mimi na saa zangu zimetosha, lakini kabla sijashuka nimshukuru sana mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir. Kwa kweli ametupa kazi na sisi tumeifanya, na tunamshukuru pia kwa kutenga muda wa kuonana na sisi na kutusikiliza malengo yetu na kufungulia milango tuifanye kazi ya kutafuta maendeleo kwa ajili ya Waislamu wa Tanzania bara. Na ni muda mrefu tumealikwa na tuna mialiko mingi sana, lakini kama mnavyojua taasisi zetu changamoto ni budget. Tunakwenda kukaa kitako, kila tupate nafasi tutafanya ziara mkoa hadi mkoa inshallah. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti, lakini shukrani za dhati mshukuru shehe wetu na mlezi wetu, shehe wetu wa mkoa. Alhamdulillah, toka siku tumefika yupo pamoja na sisi, ametupa maelekezo mpaka leo tumekamilisha kazi ambayo ilituleta Singida. Shehe, tunakushukuru sana, lakini tumshukuru mzee wetu. Mimi nina haja kila sababu ya kukushukuru. Kwanza umechangamsha ukumbi, baada ya kusema kwako hapa, alhamdulillah, pamoja na mshairi wetu ametutoa uvivu kidogo, lakini mheshimiwa katibu wa mkoa tukushukuru sana, na wewe ukiwa umekuwa mlezi wetu, umekuwa na sisi muda wa kutosha na umetuongoza kwa kweli, tukushukuru sana. Lakini shukrani za dhati kabisa nishukuru ndugu zetu wa Istiqama, hasa Sheikh Mohamed. Kwa kweli sote tunajua amelisimamisha hili jengo, matofali yote yote ya jengo hili kwa kweli yametoka kwa ndugu zetu. Na mimi humwambia Sheikh Alfani, nimejifunza mengi kweli. Wao wanataka kutoa sadaka katika huu msikiti, basi usiku na mchana akatupigia simu, hawakuchoka. Mnakuja lini? Mnakuja lini? Mnakuja. Alhamdulillah, wamechukua muda, tumekuwa nao na tumekuwa nao nje ya huu msikiti pia, wametutembeza sehemu mbalimbali.
Tumefika mpaka Mkalama ndani huko, wametupeleka kutafsiri Qur'ani, alhamdulillah. Kwa hiyo jumuiya, kwa niaba ya jumuiya ya Alfatah, napenda kutoa shukrani za dhati kwa jumuiya ya Istikama. Nimwombee sana sheikh wetu Sheikh Alfani, alikuwa hawepo hapa, lakini karudi Dar es Salaam jana, kashikwa, anaumwa. Allah ampe shifa inshallah. Lakini nitoe shukrani kwa Waislamu wote wa Singida. Kwa kweli tumepokewa vizuri, tumepewa mashirikiano, hatukuwa na shida yoyote alhamdulillah. Tumepata ushirikiano, tumepata huduma, tumepata kila tulichokitaka katika kheri alhamdulillah, tumepewa. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru ndugu yetu Sheikh Rashid Njuki, amiri wetu na kiongozi wetu, leo hatuko naye hapa, lakini kumshukuru sana kwa kuchukua muda na kutuleta kuja kuiona kheri hii ambayo leo kwa kweli tunaisherehekea. Lakini bila kusahau wafanyakazi wenzangu, niwashukuru sana wafanyakazi wenzangu wa Alfatah TV Online na Alfatah Charitable kwa kusimama na mimi mpaka tukaweza kuyafanya haya na mengi ambayo tunayafanya. Na mimi mbele yenu na mbele ya mashehe nikwambieni kwamba endeleeni kufanya juhudi zenu kwa ajili ya Allah, msifanye kwa ajili ya mkurugenzi. Mimi si mlipaji, mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukumbuke kwamba sehemu kubwa ya jamii inatutegemea sisi. Nyinyi mnajua mayatima wangapi ambao riziki zao Allah anazipitisha kupitia mikono yetu. Kwa nikombeni vijana wenzangu, sisi Mungu ametuteua tufanye kazi kwa ajili ya waja wa Allah. Endeleeni kuwa wakakasi, subra, tuendelee kuitumikia jamii ya Kiislamu na nchi yetu inatuhitajia. Lakini si kwa umuhimu, si kwa umuhimu. Mwisho kabisa nimshukuru mke wangu, hapa hayupo, lakini nimshukuru kwa dhati kwa sababu alikuwa ameandaa safari na tiketi ipo na visa, lakini kwa ajili ya Kijota nimemwomba tu cancel ticket. Akanambia sasa unaenda Kijota, mbona unaumwa? Nikamwambia biidhnillah, kwa ajili ya Allah twende, tutapona inshallah. Na pale Mtume alipotuambia fasfar bidhati dini taribati yadaka, hapo ndio tunaiona faida. Hivi mke ana visa, ana tiketi Disemba hii, kisha akubali tu tuifute, wewe kafanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wenzangu, tukitafuta wake tutafute wake aliyotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake wenye dini, mikono yetu itaneemeka, mikono itaneemeka. Mwenyezi Mungu atupatie wake wema wenye kutusikiliza, wake ambao itakuwa sisi sababu ya kuingia katika janna, na tuepushe na wanawake ambao watatuzeekesha kabla ya uzee wetu. Mwisho kabisa niombe radhi kwa pale ambapo tulikosea. Walikuwepo mafundi hapa kutoka Pemba wamefanya kazi. Kama kuna mahali tulikosea, nachukua fursa hii kukuombeni mtusamehe. Sisi ni binadamu, hatujakamilika. Lakini pia kwa upande wa uongozi pia nachukua fursa hiyo, kama kuna mahali tulikwaza, tuliteleza, hatukufanya maksudi, bali ni kutokana na udhaifu wa kibinadamu. Kwa hiyo tunaomba tusamehewe. Tumesikia mialiko ambayo imesemwa hapa na kuna mialiko tu nzima. Tunaahidi inshallah. Singida tumekaa karibu miezi 2, lakini tunaahidi inshallah tutakuja tena, tutakuja tena na huu hautakuwa mwisho, tutakuja tena. Muhimu tunaomba dua zenu sana, wazee wetu mashehe, tuombeni dua sana. Mwenyezi Mungu atupatie afya, atufanyie wepesi. Maana kila siku tunasafiri baharini, barabarani, Allah atie wepesi, tuendelee kuifanya kazi yake. Wallahi tunashukuru sana, nisameheni sana kwa kuchukua muda, lakini tunashukuru sana na tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu aiteremshe nuru ya umoja katika mkoa wa Singida. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi inshallah. Tukae tujadiliane vipi tutaweza kuleta maendeleo na vipi tutaacha athari ya Uislamu katika Singida. Siku tukiondoka, Allah akituuliza tulifanya nini kwa ajili ya Uislamu, tuseme tulifanya moja, mbili, tatu inshallah.
Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wenzangu kwa kujumuika nasi, nakushukuruni sana. Lakini pia wenzetu hawa si Waislamu, lakini wanakuja kutumia kalamu zao kuandika tukio la Uislamu, na nyie Mungu akulipeni kheri. Asanteni sana, naomba kuwasilisha.
Shukran, jazakallahu khairan. Na salamu ya Sheikh wa mkoa, lakini pia mgeni rasmi wa shughuli hii. Hayo yote ni mahaba katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tunaenda uzuri kwa maelekezo ya msimamizi wa kituo hichi. Kwa hatua ya sasa, nadhani ni nasaha za salamu za msikiti wa Islamu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.